Napenda kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipo tayari kushirikiana na taasisi na wadau mbalimbali katika kusimamia kwa karibu mkakati wa taifa wa kubidhaisha Kiswahili ambao utazinduliwa rasmi siku ya kilele cha maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani na kuhakikisha kuwa utatekelezwa kikamilifu ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Aidha, serikali itaendelea kuhamasisha ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni kupitia balozi zetu na kujenga ushawishi kwa nchi nyingine kuingiza Kiswahili katika mitaala yao ili kuendelea kusambaza lugha hii adhimu. Serikali inafanya juhudi zote hizi kwa kutambua kuwa kuna fursa nyingi zitokanazo na lugha ya Kiswahili ambazo ni pamoja na shughuli za ukalimani, tafsiri, ufundishaji, uhariri na uandishi wa vitabu na majarida. Aidha, kwa upande wenu wanahabari, hususan watangazaji wa redio, kumekuwa pia na tatizo la kutotumia lugha ya Kiswahili kwa ufasaha na badala yake kutumia maneno yasiyo rasmi au kuchanganya Kiswahili na maneno ya lugha nyingine na hivyo kupotosha wasikilizaji wenu. Mtakumbuka katika kongamano la kwanza lililofanyika mwaka 2007 ilisisitizwa matumizi ya Kiswahili sanifu na fasaha katika vyombo vya habari pamoja na umuhimu wa kuongeza vitabu na machapisho ya Kiswahili. Hivyo, kupitia kongamano hili la pili, naomba niendelee kusisitiza na nitoe wito kwenu wataalamu, mabingwa na wapenzi wa lugha ya Kiswahili kuendelea kuandika vitabu vya taaluma mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa kutambua kuwa kwa sasa Kiswahili ni bidhaa, tunawahamasisha watu wote wenye maarifa mbalimbali yanayohusiana na lugha ya Kiswahili kuchangamkia fursa za Kiswahili zilizopo duniani kote. Fursa hizo ni kama vile za ukalimani, tafsiri, uhariri, uandishi na utangazaji wa habari na ufundishaji wa lugha ya Kiswahili kwa wageni. Wizara yangu imeshafanya jitihada za kuandaa kanzidata ili kuwatambua wataalamu wote wa Kiswahili nchini tulio nao, kuanzia mwenye shahada ya kwanza na kuendelea, lakini hata wale wasiokuwa na shahada. Wizara itahakikisha inaweka mazingira wezeshi kwa wataalamu wetu kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ili kwa pamoja tuweze kuchangamkia fursa ambazo zimezungumzwa hapa siku ya leo.